Naam, waligani yetu wa Fety Media, time nyingine tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kem kem kutoka sehemu tofauti tofauti ulimwenguni. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata habari hizo kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Na leo wacha nikwambie kwamba kuna mengi mengi sana ambayo nimekuandalieni kwa ajili yenu ninyi wadau wa Fety Media. So hakikisha tu mnakuwa mmetenga muda mzuri kuanzia saa hii hapa mpaka pale nitapokuwa ninamaliza, basi tutaachana kwa namna hiyo, lakini usiniache mapema tu kwa sababu kuna mengi kama nilivyokuambia ambayo nimekuandalia. Na wacha nikukumbushe kufuata hatua muhimu ambazo zitakusababisha wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari zetu kwa uharaka zaidi kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Cha kwanza ni kusubscribe, lakini pia cha pili ni ku turn on notification. Umeona, ukisubscribe pale una turn on notification ili mradi tu uendelee kuzipata habari hizo kwa haraka pale ambapo tutakuwa tunaziachia kupitia na kupendwa hii ya Fety Media. Jingine ni wewe kuendelea ku invite your friends, ku link up them in this area tupate kuwa pamoja ili mambo yapate kuwa bam bam kabisa. So make sure unafanyaje, unaalika na hao wenzio. So ni vitu kama hivyo hapo, lakini nikukumbushe kwamba Fety Media tunadili na habari za michezo, burudani, entertainment, hapa ndo mahala pake. Lakini vile vile pia swala zima la mikasa tunakuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia channel hii ya Fety Media. Na wacha nisikuchukulie muda wako mwingi sana, nikupeleke moja kwa moja kwa ile habari ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo, ambayo inamhusu msanii kutoka hapa nchini Tanzania, ambaye anatuwakilisha worldwide. Ni msanii ambaye kwa sasa imeonekana ni yuko so hot, yani moto kweli kweli, kutokana na hatua zake tofauti tofauti ambazo anazifanya nje ya nchi kwa ajili ya kuendelea kwenda kufanya show zake za kimasuala ya music, na ndio maana tunasema anazidi kutuwakilisha zaidi worldwide. Si mwingine hapa namzungumzia Vanny Boy Rayvanny. Kama kwa miongoni mwa watu ambao mnafuatilia sana katika peji zake, of kuna vitu ambavyo mnaviona kupitia yeye ambavyo anavifanya akiwa katika mataifa haya ambayo anakoenda kwenda kufanya hizo show. Kwa ni vitu ambavyo vingi ambavyo anavifanya, lakini most of them ni ile ya yeye kubahatika kupata deal kubwa la mafweza huko London, UK. Naizungumzia wapi anakuita United Kingdom, kwa malkia mwenyewe Elizabeth. Sasa tumemwona ndugu yetu huyu akiwa anatuwakilisha vilivyo sana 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 sana. Maana kuna baadhi ya video fulani ambazo zilikuwa zinaonekana akiwa katika studio akipiga mapicha makali makali, after pictures. Tumeona akiingia studio kurekodi na wasanii, tunamwona Iyanya akiwa ametua tena kule Uingereza, lakini pia kuna msanii mwingine ambaye huko Uingereza ambaye hajataka kumuonyesha kwamba wako katika collab moja. Kumbuka kwamba Iyanya alikuwa yuko TZ, lakini after that tumepata kumuona Iyanya ameenda Uingereza na tukaja kuona pia wako na Harmonize na Rayvanny. So ni vitu ambavyo tunaona kuna kitu ambacho kinapikwa na ni kitu kikubwa kinoma noma. Bana, yote hayo ni kupitia kurasa zake za Rayvanny, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na ile issue ambayo nilikwambia ya yeye kusaini dili nono, japokuwa hajapata kuliweka wazi ni dili lipi hilo nono ambalo yeye kalisaini huko Uingereza au UK, kwa wengi ambao wanafahamu UK, United of Kingdom. By the way, ikumbuke kwamba Rayvanny ametoka mikononi mwa Diamond Platnumz, so tukaanza kuona watu wa karibu au peji zile za Wasafi na peji za kina nani wakianza kuonyesha zile post, wakipost katika mitandao hiyo yao ya kijamii wakiwa wanampongeza ndugu yetu Rayvanny. Lakini miongoni mwa watu ambao tutegemea pengine atampongeza ni Harmonize, sababu kama unavyojua Harmonize kwa sasa na Rayvanny walishaonyesha kwamba utofauti wao ushafika mwisho na sasa hivi wako sawa kabisa. So tujapata kuona feedback yoyote kutoka kwa Harmonize. Pengine labda kuna kitu ambacho kimetokea tena kati yao, au pengine kitu cha kawaida tu, kwa sababu tunaona pia hata kuna baadhi ya vitu vingine sio kwamba toka wapatane au waweke tofauti zao zikawa kama zimeisha hivi kwamba ndo walikuwa wako sawa kabisa na nini wanashare hivi na vile. Hapana, ilionekana tu baada ya siku ile ndugu yetu Harmonize kumchukulia tuzo na then Rayvanny kuifuata nyumbani kwa Makonde, lakini after that time tujapata kubahatika kuona akiwa Na umoja huo ambao watu walikuwa wanategemea kwamba watakuja kutokea na vingine hata tutarajie collab yoyote kutoka kwa wawili hao. So ni vitu ambavyo naona ni vya kawaida kwa upande wao. Lakini miongoni mwa kitu ambacho kilikuwa kimesemezewa sana juu ya safari yake hiyo ya Uingereza, japokuwa si Uingereza tu, lakini pia tunaona anachanja mbuga sehemu tofauti tofauti kama Canada, tunaona yupo Toronto na nini, Uingereza pale London tumeweza kumuona akiwa na katika harakati zake za masuala ya kusaka chapaa, lakini kubwa kuliko nampeleka kwa masuala ya music ambayo yamemtambulisha kwenye game. Umeona, so kubwa kuliko ambayo limezungumzika especially kwa Watanzania ambao ndo msanii wetu yule kaka yetu mdogo wetu mtoto wetu. Huu ni baada ya ile posti ambayo alikuwa ameiposti akiwa katika vazi fulani hivi, kapendeza na nini, makeup nini zimezidi, lakini swala tu la kipini puani limezua tafsiri tofauti tofauti kwa baadhi ya watu. Tafsiri tofauti tofauti kwa baadhi ya watu kutokana na vile vipini ambavyo ameonekana akiwa ametoboa. Ni kitu ambacho kidogo kwa msanii huyu hakuwahi kutoboaga kipini, lakini tumeona bado tu kuingia UK na kuendelea kufuatilia mikakati yake hiyo ambayo anaifanya kuelekea nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kutangaza muziki wake, lakini kufanya show tofauti tofauti. Tumepata kuja kumuona akiwa ametoboa kipini. Wengi sana wameshtushwa na baada na hiyo hali kumuona nayo Rayvanny, kwa sababu ameonekana ni mtu fulani hivi amazing ambaye ametulia, hana baya na mtu. Lakini baada tu ya watu kumuona wakaanza ku contain, yani kutaka ku connect na vitu vingine ambavyo vinaendelea kwa sasa ulimwenguni. Kama vile bwana, ulimwengu sasa hivi umechafukwa na mambo mengi kadha wa kadha, especially katika nchi za wenzetu huko, unakuta mwanaume kwa mwanaume mwenzie fresh, mwanamke kwa mwanamke mwenzie fresh. So ni vitu ambavyo watu wengi wamekuwa na wasiwasi navyo sana baada ya kumuona akiwa katika pigo fulani hivi ambazo watu au tamaduni za Waafrika na Watanzania wenyewe zinakuwa as allow adhiruhusu hivyo vitu. So ni vitu ambavyo vinaonekana sasa hivi kwa wasanii wetu ndio kama vimekuwa vinawashika akili. Ikumbuke tu kwamba msanii wa kwanza wetu tulimuona akiwa katika hali hiyo Tanzania ni Diamond Platnumz, lakini baada ya Diamond tukaja kumuona Makonde. Still mpaka sasa hivi bado wanavivaa hizo pini zao, bado wanasuka. Yani ni kitu ambacho kinaonekana sasa ni cha kawaida. So na msanii ambacho amekifanya tena inazidi kuzidisha kwamba ni kitu ambacho kwa sasa kwa wasanii kinaonekana kabisa ni kitu cha kawaida, despite of watu wanazungumzia sana kwa upande wa negative way, lakini wengine bana wana support tu on positive. So vitu kama hivyo bana tumeona vinazidi kuwa moto moto, na tukasema wacha tuviongelee, lakini vivyo sio kuongelea tu hiyo, lakini tuongelee na mazuri yake ambayo anayafanya ya kuhakikisha taifa. Basi kwa leo nilikuwa nimekuandalia hicho, and make sure unaendelea kutufuata on next video, kwa sababu tuna mengi makubwa tumekuandalia kwa ajili yako.